Wakati Rais Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, kulikuwa na maneno mengi sana kuhusiana na daraja hili. Na si hili tu, maneno yalikuwa mengi kwamba Rais Samia Suluhu Hassan hataendeleza miradi hii ya kimkakati. Juzi tulikuwa Mwanza wiki mbili zilizopita, tumeona ujenzi wa daraja la Busisi linakwenda kwa kasi kuliko tunavyofikiria. Tumeona ujenzi wa meli ya MV Mwanza inakwenda kwa kasi kuliko tunavyofikiria. Na leo niko hapa Wami, nashuhudia kwa macho yangu, nashuhudia kwa mikono yangu. Lakini ukisimama hapa ukiangalia kule mbele, unaona namna gani ambavyo Pwani na Tanga inavyong'ara kupitia daraja hili. Wakati Rais Samia anapokea kijiti, daraja hili kwa miaka mitatu lilijengwa kwa asilimia 47, tena kwa miaka mitatu. Leo ndani ya miezi 18 Rais Samia amesimamia ujenzi wa daraja hili, limejengwa kwa asilimia 42.2, miezi 18. Na fedha zote zimetoka kwa wakati, kwa sababu fedha isingetoka kwa wakati, leo wakandarasi wasingetuonyesha kazi kubwa kama hii ambayo imefanyika. Kwa hiyo fedha zote zimetoka kwa wakati. Ukichukua asilimia 47, ukichukua asilimia 42.2, unapata asilimia 89.2. Kati ya hizo kazi kubwa imefanyika ndani ya kipindi cha mwaka mmoja na miezi kadhaa ya Rais Samia Suluhu Hassan. Hapa ndipo unapoona namna gani ambavyo Watanzania wananufaika na kodi zao, kwa sababu fedha yote iliyotoka kwa daraja hii ni fedha yetu ya ndani. Hakuna fedha ya mjomba, hakuna fedha ya msaada, ni fedha ya watoka jasho wa Tanzania ndio imefanya kazi hii. Daraja hili linakwenda kuunganisha karibia mikoa yote ya kaskazini, lakini daraja hili linakwenda kuunganisha na nchi jirani ya Kenya, lakini daraja hili linakwenda kufungua uchumi wa ukanda huu kutoka mikoa hii ya kaskazini mpaka Dar es Salaam. Fursa ambazo zitatokana na daraja hili ni nyingi sana, hasa kiuchumi. Kwanza, sekta ya usafiri na usafirishaji itaimarika zaidi kuliko ilivyo sasa. Hapo nyuma matajiri wengi walikuwa wakikatisha ruti za barabara hii kwa kuhofia usalama wa mali zao, lakini kwa kuhofia usalama wa watu wao ambao walikuwa wakiwatuma kazi. Kukamilika kwa daraja hili kunatoa uhakika wa maisha ya wanadamu, lakini na maisha ya wanyama ambao walikuwa kwenye maeneo haya. Tumbili wengi wamepoteza maisha, kweli si kweli? Binadamu wengi wamepoteza maisha, kweli si kweli?